Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 anasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote, vitu vyote.
Ehe. Kwa kuwa Kwa hiyo kupitia uweza wake wa kiungu, kwa maana tu sisi ni mali ya Mungu, na kupitia ufahamu ule ambaye tumeujua kuhusu Mungu na kuishi katika yale mema, na Mungu akawa ndani yetu, kupitia uweza wake wa kiungu ametukirimia. Neno kukirimiwa maana yake kupatiwa. Ametukirimia nini?
Vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa.
Vitu vyote Vipasavyo uzima na utawa. Kuna watu wana vitu, wana stress juu ya vitu. Ni matajiri, wana mali, lakini kupitia hizo mali zinawapa stress. Lakini ukishamjua Mungu ni Mungu mtoaji, na ndio anayetoa vyote, na ndio anayenipatia, basi nitamiliki. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima umiliki biashara kutoka kwa Bwana.
Oh yes.
Maanake ni mafunuo kutoka kwa Bwana, au ni maono kutoka kwa Bwana. Kama ni kazi unayofanya itoke kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengine wamezaliwa na neema ndani yao. Kuna wengine ni toka wanazaliwa Mungu ameweka biashara ndani yao. Kwa hiyo lazima ujijue kuna kitu gani Mungu ameachilia ndani yako. Ukishaweza kujua ukapata ufahamu na ukaishi kwenye yale mema kwamba mimi nimezawadiwa jambo fulani. Haleluya. Na ukaishi kwenye hilo jambo, utajiri utakuwa ndani yako.